Mm.
Anasema mimi nilishangaa kumfumania mke wangu ndani kwa jamaa, nikamkamata na alinilipa faini ya milioni 2.
Ha.
Hiyo hela nilinunulia kiwanja na mpaka leo mke wangu sijamwacha, jina langu nalihifadhi. Bwana mjomba vipi?
Ngoja, alimfumania akalipwa milioni 2
Narudia tena. Sisi tuko tunazungumza hapa bwana, kuna taratibu zipo siku hizi unajua za kulipwa kwamba unafuata tu sheria taratibu zile zile vizuri, unapewa stahiki yako bwana, fidia yako ile ukishtaki.
za kulipwa. Ndio. Mm. Ndio.
Tulikuwa tunasema kwamba ukichukua pesa yako unapiga vyombo, maisha mengine yanafanya nini?
Unakuwa unamalizia hasira zako kwenye.
Yanaendelea. Na unaweza ukaweka wimbo kabisa pale. Weka hiyo, unaweza ukaweka wimbo.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Haya, bado tupo hapa.
Unaweza ukaweka wimbo kwamba wache wawane, wache waoane.
Unaweza
Wewe huku unakula zako vyombo, yani taratibu una fine.
mambo yanashuka.
Sasa mdau huyu jina amelihifadhi, anasema mimi nilishawahi kumfumania mke wangu ndani kwa jamaa, nikamkamata na akadai fidia, alinilipa faini ya milioni 2.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hiyo pesa nilinunulia kiwanja na mpaka leo mke wangu sijamwacha, jina langu nalihifadhi. Shaelewa kwamba bana, jamaa yeye alichofanya akadai fidia bana, naomba fidia yangu.
Sema hii pia isitumiwe na watu kama kamtaji kwamba ngoja nikakutegeshe nipate hela.
Unamtuma. Sasa baby tumeishiwa hapa.
Boma mafuta yake sio halisi.